Naitwa Mama Maria. Hiyo ndio jina Kristo alinipa siku ya kwanza alipoingia katika hii nyumba. Nyumba yangu ilikuwa hapo, na light ndio ilitoka juu na ikashuka chini, na sauti ikatoka katikati ikasema, mimi ni Kristo, nimetumwa na Baba, ninatafuta Mama Maria. Nikamjibu, mimi sijui Mama Maria. Akaniambia ni wewe, ni kiti ilikuwa imejificha na wakati umeadia waweze kujitambulisha. Haukuzaliwa, hauna baba, ulizaliwa na Roho Mtakatifu. Alipomaliza aliita bwana yangu Joseph, naye akamwambia mimi sio Joseph, na akamwambia wewe ni Joseph, lakini ulipata bahati na haukuitumia kwa ukweli. Ulidanganya Maria, mkaenda kanisani mkafunga ndoa, na wewe ulikuwa umeficha bibi. Mwenzangu alianguka, nikaona anapoamka anakubali. Mungu akamwambia nimewapa punishment kutubu kwa miaka 5, msiende kanisa mkapokea. Tulitubu kwa hiyo miaka. Baada ya miaka 5 Kristo tena alirudi, akanipa vitabu, akanituma nipelekee Father. Nikapelekea Father Rangiri Luanya. Nilipopeleka Father aliangalia chini hivi na akasoma kwa hiyo vitabu na akatupa siku ya kuja kufanya misa hapa. Alipofanya misa ndio nikaacha kulala kwa mlima. Hiyo mlima nililala kwa miezi 2. Nikuanga pale mwezi inashuka chini, inanionyesha kila kitu. Ikifika asubuhi ananiambia, enda ambia watu Yesu wa Nazareti anapita. Sasa nikiwanga nikisema, wengine wanasema ni mwendazimu, wengine ni majini, wengine Bwana ndiye alinunua majini akamuingiza. Tena Kristo hakuchoka, alinituma tena kwa Father. Father tena akaendelea kufanya misa, nikaanza kupokea. Sasa hiyo jua tunapiga story mchana, mwezi tunaongea jioni. Nyota kubwa inaweza simama hapo, ikiniita inaniambia kuambia watu kutubu. Ikisimama hapa inaongea kutubu. Nyinyi mnaona mvua, mnajua tu mvua imekuja kunyesha. Kuna ile inaanza kunyesha, anakuita, anakwambia Maria, dunia imepotea. Watu wanaabudu miungu, wanaabudu madawa, wengine wanapingana hakuna Mungu. Anasema niwaambie yeye ako na watu wanastahili kutubu, tubadilike na tumfuate kwa njia ya ukweli. Nilizaliwa Uganda 1975. Mimi ni mtoto wa pili kwa mama. But nilizaliwa Uganda kwa hospitali. Hiyo hospitali inaitwa Kampala, Mulago. Lakini mama aliniambia kuzaliwa kwangu nilikuwa mzungu. Nywele tu ndio ilikuwa black, inaonyesha huyu mtoto ni Mwafrika. Madaktari wakashangaa Mwafrika kuzaa mzungu. Wakajazana, wakawa wanaulizana. Na mama akasema pia mimi nimeonea hapo. Sasa katika kukua kwangu watu walikuwa wanakuja kuniona kama zawadi. Mama akifika miaka 6 hapo ndio magonjwa ilinishika. Mimi nilikuwa tu mtu wa kulala kila siku kwa magonjwa. Ninaumwa na mafupa kila wakati. Siwezi toka nje kama baridi iko, mvua ikinyesha ikininyesha inaanza naanza kulia. Saa ingine nilikuwa nauliza baba, na mimi nilikosa wapi? Kaniweka pale. Aliponiweka hapa alilia midomo 3 na kaomba Bible. Akafunua Luka 4. Akaonyesha mstari wa 18, 19. Na kaniambia Maria, hii somo ndio ilifanya nikauawa. Na mimi nilikuwa nimekuja kusulubiwa mpate wokovu. Na kanipa miaka ya kuishi na nyinyi duniani yenye sistahili kuwaambia, mtastuka tu Maria ameenda. Sasa nguo yenye nilimea mama mabaya alinikataza, hata mtoto wangu asiweke mkono, hata mume wangu, niweke tu mahali iko tu kwa nyumba. Na kaniambia ile siku roho yako itakutuma kutoka nayo nje ndio siku ya mwisho.